Alhamdulillah, leo kwa majina naitwa Swale Muhammad Islam, na leo tuko na furaha sana, furaha isiyo na kifani kwa ombi letu ambalo tuliliomba vijana wa Kilifi hapa Kilifi Nyika, leo limeweza kujibiwa na wameweza kufika wale ambao tuliowaita. Hatuna budi ila kuregesha shukrani kwa wao kufika hapa, na manake safari ilikuwa ni ndefu, na vile vile tunamwomba Allah kwa kuwawezesha kufika hapa. Karibuni sana. Hili ni shirika la AQ with Youth ikisimamiwa na Sheikh Yusuf Abdu. Alhamdulillah, wameweza kufika hapa Kilifi na vijana ambao walikuwa wameleta ombi lao, insha Allah tunamwomba Allah ombi lao liwe ni lenye kujibiwa biidhnihi insha Allah. Sina budi ila kumkaribisha Sheikh Abu Shuraim.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twapenda kuomba samahani kwa kuchelewa, ilikuwa tuje jana, lakini kwa sababu ya dhurufu tulipofika Malindi ikawa mara kumetokezea mambo mengi na harakati nyingi, ndio ikabidi tuchelewe tuje leo, lakini alhamdulillah tumefika. Tutamsaidia mwadhini pamoja na kikundi cha kile ambacho kwamba chafanya usafi pamoja na timu yetu ya mpira pia tutawapa zawadi zao kidogo. Tutamkaribisha Sheikh Yusuf aje azidi kutubainishia yale ambayo kwamba tumeyazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mwenye kuwa na jicho pana na refu na akatazama kwa kina kabisa hali ya umma wetu vile iko, basi kwa kweli ataona dalili za kudhoofika na mashakil yaliyo kila nyanja, yani pengo ni nyingi ambazo zahitajika zizibwe, lakini hiyo pia haitaki ipelekee watu walale na wajisahau ama waseme tumemwachia Mungu litakalo liwe, basi pale Mungu atakapotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuwa sisi tutaonyesha kwamba kuna haja ya sisi wenyewe kuanza kuamka ule usingizi tuliolala na kutazama ni wapi ambapo sisi tuweza tukarekebisha wenyewe kwa kiasi cha zile nguvu tulizonazo na ule uwezo tulionao. Wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi na yeye vile vile atatupa nguvu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim in tansurullaha yansurukum. Hii ndio yani qawaid zilio ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuinuka jamii yoyote. Na jambo ambalo lafaa pia tulijue, hii ni sunna Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote. Ndio maana wengi hujiuliza mbona wasiokuwa Waislamu wameinuka wameendelea? Ni kwa sababu wamefuata zile kawanini, na yeyote atakayefuata, wala Muislamu hatovuka zile kanuni zitakiwazo afike zaidi ya watu walipofika, eti hoja tu kwa kuwa yeye ni Muislamu. Mungu sunna yake kwa wanadamu hakuliweka hilo. Masala kwa nyinyi ni Waislamu, hayo ni masala mengine, kwamba nyinyi mutapata fi dunia hasana, kuna janna yatusubiri kesho na tutaingizwa peponi. Lakini katika masala ya dunia Mwenyezi Mungu ameachia wanadamu wote kwa ujumla. Hii ni sunna ya Mungu kwa waja wake, walan tajida li sunnatillahi tabdila, kwamba mwenye kufanya atapata, mwenye kujitahidi atafaulu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Kwa hivyo sisi lazima tufahamu hizi sunan kauniyan hizi ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Tukisubiri sisi kutaka tupate nusra kwa kuleta tasbihi na kuswali peke yake, Ni uzito watu kufahamu hilo. Sheikh, maneno gani wanasema? Lakini nawaambia wallahi, hatukakaa sisi kuswali na kuleta tasbih, sisi tukakaa haya tunasubiri nusra. Haiji nusra mpaka tufanye yale yatakiwao. Baada ya kuwa karibu kwetu na Allah, baada ya kuswali kwetu, baada ya kufunga kwetu, baada ya kutekeleza zile ibada na adhkar na tasbih, lakini na ile mikakati inayotakiwa kufanya tujiandae. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kwa hivyo katika mujtama wale wanaotarajiwa zaidi wa kuyafanya haya mambo ni vijana. Vijana ndio uti wa mgongo, vijana ndio tegemeo, vijana ndio nguvu. Vijana wakiwa watalala, yani maskani story tu nyingi, basi hakuna juhud, hakuna haraka, hakuna kuamka, basi umma utalala pia vile vile. Sasa sisi tuliamua tu kwamba hii AQ with Youth ni kikundi ambacho kwanza, ili watu wafahamu, ni kikundi huru. Kuna baadhi ya watu huona labda sisi kuna watu watusukuma, la, ni kikundi huru, hakuna mwanasiasa wala hakuna, nazungumza hivi kwa sababu iko kwenye media, wacha watu wafahamu. Nyuma yetu sisi hatuna mwanasiasa wala hakuna serikali wala hakuna, ni muhsinin, ni watu wema tu, ndugu zetu wako kila pembe za dunia. Lakini sisi wenyewe hapa mnavyotuona ndivyo tunavyoendesha sisi wenyewe tu, na tumefikiria kwamba twaweza sisi angalau kuwa ni wenye kuhimiza watu, hata kama hatuna nguvu za kuweza kusaidia itakiwavyo mathalan, ama tukaweza kufidia matakwa ya kila kijana, lakini ala aqali twaweza kuhimiza kwa maneno, jamani, tuamkeni kwa pamoja, tuamkeni, sisi tumelala sana. Tuliamua tukasema twaweza na tutaweza. Na Sheikh Muhammad aliposema hapa sisi ni wachanga, tungekuwa na uwezo biidhnillahi taala, biidhnillahi taala. Sitaki kuchukua ile kusema na challenge, la, lakini kwa uwezo wa Allah tutaweza na tutafanya makubwa mengi biidhnillahi taala. Na hii ni imani lazima tuwe nayo, kwa sababu imani hii mimi huwasikia watu wasiokuwa Waislamu na wakafikia malengo yao. Tasikia wenyewe kwamba yes we can, twaweza sisi, na kweli wakaweza. Hakuna hata mtu alifikiria kwamba mtu mweusi anaweza kuwa kiongozi Amerika, lakini mwisho Barack Obama aliongoza Amerika, na yeye mwenyewe katika speech zake, mazungumzo yake asema kubwa lilomsukuma yeye ni kwamba yeye alikuwa na himma alia. Unajua himma alia sio? Yani ile himma yake ilikuwa juu kabisa na ndoto yake, na alisema yes I can, na kweli akawa. Sasa ikiwa wale ambao sisi tuamini kwamba imani yetu ni ya haki, wanaweza kuyafanya mambo kwa sababu ya ile juhud walionao na ile hamu walionayo na maamuzi makubwa yale. Sisi Waislamu kwa nini tusiwe hivyo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na yule Suraka wakati enda Madina, hiki kisa mwakijua nyota, alimfikia njiani, yeye akatumwa aenda kufanya maslaha yake ya kimaisha tu, amuue mtume arudi na ngamia zake 100 afaulu. Lakini aliyoyaona ya maajabu mpaka mwisho akastaslim. Mtume pale pale alimwambia nini? Alimwambia Suraka, wewe tutakuja kuvisha sisi ile bangili za Kisra ambaye ni mfalme wa Furs, bangili zake tutakuvisha wewe. Mwenye kuangalia hali ya mtume aliyokuwa nayo, ile situation waliokuwa nayo, mtu mwenyewe ni mkimbizi tena fukuzwa, ataka kuuawa, yuenda mahali ni mgeni, hana azungumza kuhusu kwamba yeye atakuja kukomboa dola ya Furs. Allah, yani shufu alhimma, yeye alikuwa yuko wapi na afikiria nini? Swali liko hapa, Waislamu walikomboa Furs hawakukomboa? Suraka alivishwa ile siwaru Kisra, hakuvishwa katika zama za Umar ibn al-Khattab. Mtume SAW sallam alikuwa tufundisha sisi, Muislamu anatakiwa siangalie hapa, aangalie kule mbele. Kwa hivyo sisi tutaweza kuleta mabadiliko, lakini Mungu ataka kuona kutoka kwetu sisi juhudi, himma, azma, yani watu wafanye. Na hii itaanza wapi? Itaanza vijana watakapokuwa na shughuli, vijana watakaposhughulika. Ile masala ya kusema mimi nenda msikitini kuleta dhikri, mfanye itikafu, kuna mke nyumbani akusubiri, kuna mama nyumbani akusubiri, kuna watoto wataka biriani haitoki juu. Wewe njoo uswali jamaa hapa dhuhur, Wacha sunna peke yake, swali sunna, swali na jamaa, muombe Allah, lakini toka na nia kwenda kutafuta kazi. Ama sivyo jamani? Pale Mungu atakutilia baraka, Mungu ataona huyu mtu yuwataka. Sio wewe una shamba na mto ubavuni mwako, utafute njia kutafuta yale maji kuyaleta kwenye shamba, uenda kutawadha kwenye yule mto, usali raka mbili, Mungu ateremshe mvua. Eti kwa kuwa wewe Muislamu sana. Jamani, sisi ni watu tumefundishwa kila kitu kwenye dini yetu. Man jadda wajad. Utaka mtoto oa. Utaleta tasbihi mpaka utaanguka hapa, huzai kama hupati wewe Mariamu, mpaka uoe. Hizi ndizo sunna za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, sisi zaidi tumekuja kuwapa hope. Hatukuja kuwatatulia matatizo, tumekuja kuwapa hope. Na mimi naamini kuwa matatizo hutatuliwa na watu wenyewe wakiamua kutaka kutatua. Wakati ule wafikiria wewe kwamba mimi nina haja nibadilike, wallahi hiyo ndio hatua ya kwanza wewe kubadilika. Mabadiliko yapatikana pale unapohisi kwamba mimi lazima nibadilike. Kwa hivyo lichukulieni hilo kwamba sisi hapa si zaidi kwamba tumekuja kuwasaidia, zaidi tumekuja kuwapa hope na himma, kuwainua kama vile sisi tunavyofikiria kidogo, lakini ndoto yetu kubwa, na nyinyi pia muamke hivyo hivyo, alafu tupeane mawazo sasa. Kwa hivyo inshallah taala tusiyafanye marefu. Mwenyezi Mungu ajalie haya tunayozungumza ni maneno yafika katika nyoyo zetu na yatupe moyo pia, ili tupate kuishi kwenye haya maisha tukiangalia yale ya muhimu ni yapi. Nimewaambia mwanzo kwa maneno yangu kwamba shida ni nyingi, matatizo ni mengi, lakini tunaangalia zile mambo muhimu zaidi, aham katika jamii yetu sisi nuani min, manake kama tutaweza sisi kuwaokoa vijana, wallahi itakuwa ni hatua kubwa tumeifanya. Mahali yoyote vijana wakiamka, shekhe, hiyo ndio nuru. Manake hapo tarajieni mustakbali uliokuwa mzuri. Lakini vijana kama tutapita wako maskani, jamani, wameangusha shingo wengine, mabangi, unga, nini, basi hakuna mustakbal. Kwa hivyo hilo peke yake tukiweza kulifanya kwamba leo ukija mtaa huu, mashallah, vijana wana morali, wafanya kazi, mwenye kuuza samaki, mwenye kuuza mboga, mwenye yani mutaharikini, yani unaona sio? Alafu ukienda Kilifi nyingine kule baada ya bridge Mnarani, sio? Pia waona vijana hivyo hivyo. Hapa hapa mko na umoja wenu wa vijana, mwaunda ule umoja kabisa wa kuweza kukutana na kupeana mawazo na kuhimizana katika kheri. Na sote shiari yetu ni moja tu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Basi tutafaulu insha Allah taala. Mungu atuwezeshe kwa hayo yote. Nafikiri sasa hivi tutakuwa ni wakati wa kuweza kuwasaidia kama alivyosema huyu bwana, tutasaidia kijana mmoja mwadhini hapa tuwaweze kujiendeleza, ambaye tayari yeye alikuwa anataka vitu. Sisi kutaka kweli, hata mtu binafsi saa nyingine imetokea kumsaidia mtu binafsi kidogo, lakini yule mtu mwenyewe huwa tayari yeye amesha nini, ameshaanza ile shughuli. Sasa kwa mfano mtu auza samaki, yani mtaji wake labda ni kununua kilo 10, sisi tutampa tena aweza kuleta kilo 30 hivyo, yani kidogo ajiendeleze. Sio kwamba hatutaki kumwanzishia mtu kazi, kwa sababu ule uwezo wetu ndio tunasema ndio tuanza, lakini mimi nina imani tutafika mahali inshallah tutaweza kukukopa saa milioni biidhnillah taala ufanye biashara. Na hapo mimi sina shaka na hilo biidhnillah, kwa dua zenu na uwezo wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu tutafika hiyo sehemu. Na grupu moja pia tutasaidia ya usafi inshallah taala, na timu ya mpira tumewaletea jazi zile inshallah taala.
Usafi. Alafu na timu mpira.
Kwa hivyo nafikiri mimi ni wakati wa yule masuul sasa aje hapa mbele, alafu tumkabidhi biidhnillah taala.